Malizia katika nukta ambayo ni muhimu sana. Ni kiwango gani zakatul fitri yatolewa na nini chatolewa na nini hakifai kutolewa? Wanavyuoni wetu wanasema rahimahumullahu ta'ala, ni wajib katika zakatul fitr kutoa pishi moja. Pishi moja hiyo ya chakula cha kawaida kinacholiwa katika mji ule, mji ambao labda mji huu wanakula sana mchele, mji huu wanaangalia wenyewe nini chakula ambacho kinaliwa sana pale katika mji, ikiwa ni mchele, ikiwa ni shairi, ikiwa ni tende, ikiwa ni zabibu. Zabibu ni nini? Zabibu ni zile zabibu kavu. Ikiwa zabibu ikikaushwa inakuwa inaitwa zabibu, ama ikiwa ile mbichi mbichi ile kama tunda la kuliwa linalouzwa barabarani, ile inaitwa inab kwa Kiarabu, inab. Lakini zabib ni ile ambayo kavu, shakaushwa, inakaa muda mrefu. Kwa hiyo pishi moja. Wa hakadha na vyakula vinginevyo ambavyo vinatolewa. Na haya ni kwa sababu imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi ni ile hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo tumeiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja aina mbalimbali za vyakula. Ndio maulama wakachukulia kwamba watu wataangalia chakula gani katika vyakula vinavyoliwa katika mji kwa wingi, basi watatoa chakula hicho. Na miji yetu mara nyingi huku sisi huliwa michele. Kwa mtu atatafuta mchele, ataupima pishi moja, wataangalia kwa mujibu wa mji. Kuna miji pishi ni kilo 2.5, wengine ni kilo 3 kasoro, yategemea na pishi yao wanayotumia pale. Kwa hivyo itatolewa pishi moja kwa kichwa kimoja, pishi moja kwa kichwa kimoja, kila kichwa pishi moja, pishi moja, pishi moja, hivyo hivyo. Na inajuzu watu wengi, kama familia labda ina watu 10, kama familia ina watu 10, inajuzu kuchukua ile zakatul fitri yao yote, wakapima pishi 10 zile, wakenda wakampa mtu mmoja tu. Inajuzu kufanya hivyo. Lakini kadhalika vile vile inajuzu mtu mmoja kuigawanya zakatul fitri yake kwa watu wengi. Yote inajuzu. Kwa mfano mimi nimekusudia kutoa zakatul fitri kilo zangu labda 20, mathalan kilo zangu 20. Kwa hivyo mimi nikawagaia watu 20, watu 10 labda tofauti, kila mmoja nikampa kilo mbili mbili. Inajuzu kufanya hivyo, kwamba si lazima niende nikampe mtu mmoja. Lakini pia kama mimi ni maskini mmoja, watu 20, nyumba 20 wamekusanya zakatul fitr wakaniletea mie, inajuzu nao vile vile. Kwa hiyo mimi nishakuwa nacho kingi na mimi itabidi tena nikigawe niwapelekee watu. Yaani kila mmoja akiletewa kikisha kumtosha apeleka kwa mwingine, apeleka kwa mwingine, wa hakadha inazunguka. Kwa hivyo wengi kumpa mmoja inajuzu, na mmoja kuwagawia wengi pia vile vile ni jambo lenye kujuzu. Sasa je, itafaa sasa kuchukua pesa kupeleka tukafanya kuwa ni zakatul fitr, kwamba mtu akapiga hesabu ana watu wake kadhaa, kwa hivyo ni kilo kadhaa, akazipiga hesabu zile kilo za mchele. Kwa hivyo yeye akaona mimi nitoe pesa kwa sababu yawezekana huyo ninayekwenda kumpelekea mchele anao, lakini hana mkaa, hana nyanya, hana kuku, sijui nyama, hajapata mchuzi manake na au vile vya kupikia, lakini mchele kashapewa zakatul fitri anao tayari. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wakatasawar katika vichwa vyao kwamba bora nimpe pesa, bora tutoe pesa zakatul fitr. Je, ni nini hasa kinachotakiwa kutolewa katika zakatul fitr? Wanasema wanawazuoni, haitojuzu kutoa thamani ya chakula. Hii ni kauli ya wanawavyuoni wengi. Haitojuzu kutoa thamani ya chakula kwa sababu kitendo hicho utakapokifanya itakuwa ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasema watu watoe chakula pishi, imetajwa pishi. Lakini kadhalika katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, katika hikma ya kuwekwa zakatul fitri, moja, tuhratan lisaim, ni kumsafisha mfungaji. Pili, tu'matan lilmasakin, iwe ni chakula kwa ajili ya maskini, sio pesa. Kwa hivyo Mtume kataja kwenye hadithi ya Ibn Umar, kataja pishi ya vyakula, akavitaja vyakula mbalimbali, na kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema lengo ni chakula kwa ajili ya maskini. Lakini kadhalika mtu atakuwa amekwenda kinyume na kitendo cha maswahaba. Hakuna sahaba katika wema waliotangulia aliyewahi kutoa thamani Bali walikuwa wakitoa chakula. Wao walikuwa wakitoa kila mmoja pishi pishi moja ya chakula. Na kwa sababu hii zakatul fitri ni ibada iliyofaradhisha kwa jinsi maalum, imeitwa zakatul fitr, tofauti kabisa na zakatul mal. Lazima watu tofautishe. Zakatul fitr ni tofauti na zakatul mal. Zakatul fitr ni chakula cha kuweza kumfanya mtu akafuturu, akafungua kinywa chake kwa siku ile ya Idi. Kwa hivyo haitojuzu kutoa jinsia nyingine tofauti na jinsia ya fitr. Fitr ni chakula. Kwa hivyo haitojuzu mtu kupeleka pesa. Sasa kuna watu hutumia logic zao. Oh, wakati mwingine huwezi kujua mtu anahitajia pesa, ukimpa anapata kufanyia mambo yake mengine mbalimbali, kanua hichi kanua hichi. Hawezi. Sasa tutamwambia wewe ni mjuzi zaidi kuliko Allah. Allah anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi yule aliyeumba mnamfanya hajui hali za waja wake? Yeye ndiye latif, mpole, yeye ndiye khabir, mwenye habari. Kwa hivyo anawaonea huruma waja wake na ana habari za maisha yao, na bado still kafaradhisha kitolewe chakula, hajasema ipelekwe pesa. Allah anajua subhanahu wa ta'ala kwamba watu watakuwa wanahitajia hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa jambo pengine ni dogo tu. Kama wewe unataka, ndugu yangu Muislamu, kumpelekea mtu pesa na unataka kutoa zakatul fitri, hasa kesi ndogo tu, ikusanye zakatul fitri yako kama ni kilo kadhaa za mchele hizo ambazo ushazipata, halafu tia na 20,000 mule kwa mujibu wa pesa za nchi zinazozungumza kwa Tanzania labda mathalan, watie na 20,000 au 30, wamwambia hii ni zakatul fitri yangu ambayo ni mchele na hii hapa ni sadaka yangu. Sasa basi kesi imekwisha. Usilazimishe lazima iwe inawezekana zakatul fitri kutolewa pesa, yaani hicho kitu hakiwezekani. Wanaovioni wapo waliotumia akili hizo wakaona kwamba haiwezekani, ikahitajika. Kisheria haijasema hivyo. Sheria imesema zakatul fitri ni chakula, kwa hivyo watu wapeleke chakula. Kisha mlango haukufungwa, mlango uko wazi, anaweza mtu akatia na pesa kidogo mule kwa kiasi cha uwezo wake, akamwambia hii utatafutia makaa, na mwingine akamwambia hii utatafutia nyama, hii utatafutia mchuzi. Si lazima kwamba lazima ale nyama ale na kuku ale hivi, muhimu apate chakula kwa siku ile, asije akakaa na njaa. Kwa hivyo ufupisho wa nukta hii ni kwamba sheria imetaja chakula na Mtume kasema tu'matan lilmasakin, chakula kwa maskini. Anayetaka kutoa pesa hakatazwi, lakini baada ya kwamba zakatul fitri kashatoa, kisha hatoa na hiyo pesa kwa kiwango cha uwezo wako, 5,000, 7,000, 10,000, mwambie hii tena utaenda kutengenezea mchuzi kwa ajili ya huo mchele ambao nimekupa, utakuwa ushafanya jambo la kheri. Lakini usije ukajitia hatarini ukasema mie nampa pesa ndo zakatul fitri yangu, utakuwa umetoa sadaka, hujatoa zakatu alfitr, hata kama kwenye akili yako ulihisi hichi nilichokifanya ni kizuri kabisa, lakini sheria haijasema hivyo.